Ya mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe imeeleza magonjwa 10 ambayo wagonjwa wake wamekuwa wakijitokeza mara kwa mara. Miongoni mwa magonjwa hayo ni changamoto ya wagonjwa ambao wanafika kwa tatizo la mifupa.
Asilimia 16 ya wagonjwa waliolazwa mwaka huu katika hospitali ya rufaa mkoa wa Njombe ilitokana na ajali. Sasa hii ni idadi kubwa sana ya wateja. Kwa hiyo utaona sio tu kwamba ni pamoja na kuvunjika sehemu mbalimbali za mwili, lakini pia ajali inaweza kusababisha mambo mengi ikiwemo labda kuumia ubongo na sehemu nyingine za mwili. Kwa shida kubwa hapa kwetu inatokana sana na ajali. Lakini mengine yanayohusiana na shida za mifupa hasa pingili, moja inasababishwa na shughuli zinazofanywa. Tunajua wenyeji wengi ni wakulima. Kwa hiyo shughuli hizo zinaweza kuwa ni sababu. Lakini kwa watumishi wa umma kuna mazingira ambayo pia namna unavyokaa inaweza ikakuletea shida ya mgongo.
Mganga mfawidhi ametumia nafasi kueleza ujio wa madaktari bingwa ambao watafika kwa ajili ya kutoa huduma za kibingwa na kibobezi ambao wanatokea katika taasisi mbalimbali za hapa nchini.
Kambi hii ni ushirikiano baina ya taasisi mbalimbali za afya za serikali ikiwemo Hospitali ya Taifa Muhimbili, hospitali ya taasisi ya mifupa MOI, taasisi ya saratani Ocean Road, hospitali za kanda Benjamin Mkapa na Mbeya Zono, lakini pia hospitali za rufaa za mikoa zote zilizopo katika nyanda hii ya juu kusini. Tunategemea kuwa na huduma mbalimbali za kibingwa na ubingwa bobezi katika maeneo 21.
Tuna matatizo mengi ambayo yanahitaji madaktari bingwa. Ingewezekana yani hata mkoani wangekuwa wanatuachia hata madaktari wawili au watatu wakawepo hapa hapa mkoani kwa ajili ya kutusaidia, maana wao wanakuja kwa muda. Sasa wengine wanatoka vijijini, vijiji vya mbali kabisa. Kwa hiyo hizi siku 6 zinakuwa hazitoshi, watu wengine wanakuwa bado hawajapata huduma inayostahili.
Kwa nyakati kadhaa kumekuwa na ujio wa madaktari bingwa kwa ngazi tofauti za hospitali, ikianzia hospitali za wilaya mpaka hivi sasa wanafika katika hospitali za rufaa za mkoa. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.